Power above.
All power.
Sisikii. Power above.
All power.
Hawa waumini mnaniangusha. Power above.
All power.
Safi. Safi kabisa. Leo tuta
Sema baba, sema.
Ah, ngoja. Leo tutasoma mstari. Tutasoma Mathayo.
Amina baba.
Mstari wa kwanza sura ya 8.
Amina baba.
Sawa eh?
Amina baba.
Power above.
All power.
Power above.
All power.
Asante sana. Jamani, kanisa letu wengi mnaona kama jipya, sio jipya. Hakuna kanisa jipya. Sisi tupo kwa ajili ya nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Amina mchungaji.
Amina.
Amina baba.
Ehe.
Sema tupone.
Safi. Kwa hiyo udogo wa kanisa letu msizani labda ni udogo wa waumini.
Kweli baba.
Umenielewa? Na msishangae kuona waumini kwa mfano
Mchungaji, subiri kwanza. Kuna mtu anadondoka kule. Umeona?
Sasa mtumishi, si kuna mzee wa kanisa, kuna wanani wale wanani waimba kwaya wale wanaweza kunani wakamaliza hilo swala. Hebu ngoja kwanza nimalizane na hawa.
Mchungaji, lakini yule anaweza kafa yule.
Afi bwana wewe, kuwa na imani kijana, eh? Maombi yanatosha, eh? Tuendelee sasa. Tunasema tunafungua Mathayo mstari wa kwanza sura aya 8.
24.
Ya 8.
Nyinyi. Hebu sema pepo toka.
Pepo toka.
Pepo toka.
Pepo toka.
Amen. Sura ya kwanza
Mstari wa 8.
Na kama kuna mwenye swali ataniuliza.
Swali la 8.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Eh bwana.
Yaani kila nikikaa wa pili yule anadondoka tu. Yaani wa pili katoka sasa hivi mama mchungaji.
Kijana,
Unaponiambia imani hapo msielewi unajua. Watu wanazidi kudondoka mchungaji, vile imani kweli?
Wewe imani yako wewe dhaifu. Sikiliza, nimekwambia amini kutokana na imani yako. Yule anaombewa yale ni mapepo. Anadondoka anadondoka nini wewe?
Mbona hawamleti sasa huku mchungaji?
Kwani lazima letwe huku? Hapa ni kanisani. Pale alipo atapona kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Eh? Hebu kuwa na imani basi. Hebu acha nimalizie na hili. Kijana vipi?
Mchungaji fanya. Hey.
Mtumishi, hauna roho. Power,
All power.
power up.
All power.